Sawa, nimalize kabisa la mwisho.
Hamna.
Yaani uliposti umbea ndugu yangu wa Shilole ule mzito, afu unaondoka. Sasa uliweka picha moja kama Shilole na mume wake kama kuna ex, alafu kuna mtu
Ya kuna sintofahamu ambayo inaendelea sasa hivi. Shilole amechoka ndoa.
Alafu Shilole mwenyewe pia mwenyewe hajaona hivyo.
Ndoa ameichoka. Alafu yule nilomposti sasa, niweke tu mabano kwa sababu Shilole namheshimu. Siku za mbeleni mtakuja kujua ukweli wa kila kitu.
kwamba ndo mume wake mpya mtarajiwa.
Yule sasa Romi afanye kumtafuta mapema kabla akijawaka, kwa sababu Shilole amekufa ameoza.
Lakini hao hawajatangaza kama huenda kuna
Kwani mpaka watangaze huko ndani ya ndani kuna nini? Wanaishi na jiko la gesi ndani linawakia ndani kwa ndani, nje hawezi kuona. Kwa hiyo subiri tarehe tuna siku.
Kwa wewe, kwa story zako na uelewa wako, shida ni nini labda?
Shida ni kwenye ndoa, unajua kuna mambo mengi, hamwezi kuwa perfect mwanzo mwisho, lazima up and down lazima ziwepo kwenye ndoa.
Lakini Shilole mwenyewe anasema Lokole hajaona. Ukajaona mimi mbona hebu simu hajaona na hapa kanipigia kaniambia Masha naomba unitumie.
Shilole hajaona?
Katuma hadi message hajaona anasema Masha hii kwani ni mimi?
Haikuwa hajaona. Mtumie.
Kwani
Na anamjua huyo. Ukiangalia hata kwenye page ya yule jamaa Shilole amecomment sana mpaka nguo mara nini mara nini. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tumuombe Mungu wasifikie huko, kwa sababu Shilole ni mke, ndoa ni jambo zito sana.
ajui maskini. Hii hapa nitumie. Message hii hapa Shilole nitumie.
Umeelewa? Kwa hiyo ni jambo zito sana, tusiombe waachane. Kama kuna tofauti wasifikie hatua mpaka waonyeshane sasa hadharani. Sisi waambie anatufikia mitandaoni kwamba anapostiwa mwanaume mwingine na wale ni usio wapenzi, ni wanandoa. Sio jambo zuri. Mimi naombea tu kama kuna mtafaruku ndani ya ndoa basi wapatane. Japo kula kwangu itakuwa ngumu wakipatana. Mimi naomba waachane ili mambo yazidi kusogea.
Lokole kumbe ulikuwa hujaposti.
Na mwenye shida ni mwanaume au mwanamke?
Siku zote haijulikani. Unaweza kusema mwanaume kwa sababu wanaume muda mwingi wanaonekana ndio wana changamoto, lakini nao dada zetu wana changamoto, wana midomo. Umeelewa vizuri? Labda kuna kasumu. Yaani huwezi kukamilika pande zote mbili. Ila nitawaletea soon. Nipo kula lakini nitaposti soon. Mwenye changamoto tutamjua. Ila ndoa ipo ICU. Ndoa ya Shilole ipo ICU inapumulia gesi.
Unapomuona Shilole na Romi pale, kwa sababu watu wanafahamu kwamba Shilole labda huenda anatumia power ya pesa, ndio maana amekuwa
Hawezi.
Hapana.
nyanyasa wanaume na vitu kama hivyo.
Hapana. Unajua nikwambie kitu, kama ingekuwa power ya pesa basi Shilole asingeolewa. Yeye angeweza kujioa kutumia pesa zake. Ina maana mpaka kaolewa, mwanaume ni kichwa cha familia. Ina maana upo chini ya mwanaume. Hata vitabu vya dini vinaandika hivyo. So Shilole mpaka muona anafikia hatua labda ndoa nyingi kuvunjika kwake, basi ujue kuna kasumba ndani ya ndoa. Labda hajaridhishwa na kile ambacho mwanaume anafanya.
Lakini mbona amekaa sana miaka mingi.
Na katika ndoa zote hii ndoa amedumu sana.
Hii amekaa sana.
Ya Romi, ina maana basi kuna vitu ambavyo ndani kwa ndani sisi hatufahamu. Ambea yanatujia juu kwa juu, ya juu tu, ya ndani ya familia. Watakapoachana ndio tutakuja kumsikia Shilole anaongea kwamba ndani kulikuwa kuna jiko la gesi.
Sawa. Shukrani sana.
Sawa, lakini pia ningependa kuchangia kidogo kwenye kuhusiana na hii Walinazi.
Haya.
Mimi ni manager wa nanasi, pia ni manager wa
Anaitwa Mudi Champion.
Hana ubabaifu kabisa, meneja amechangamka.
nanasi wa Walinazi. Sawa bwana. Ningependa kuchangia kwenye hilo pia kwamba hii ni safari ya mapinduzi. Tunakwenda kufanya mapinduzi kwenye hii tasnia ya cargo, lakini pia tungependa kuishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama Samia Suluhu Hassan kiukweli ametoa fursa nyingi sana kwa vijana, na ndio maana unaona mambo yanakuwa mengi. Cargo kwa wingi maana yake ni kwamba biashara nazo zimekuwa nyingi.
Kabisa.
Kabisa.
Wafanya biashara ni wengi na hii keki ni
Mtu anapambana.
Kabisa.
kubwa, haimtoshi hata tukisema tuwaeke watu 100. Kila mtu atamega kipande na bado itabaki.
Kabisa.
Kwa hiyo tunapenda kuishukuru sana serikali yetu ya Tanzania pia kwa hii kwa namna hii ambavyo tunavyokwenda pia ina inspire na watu wengine na wengine pia waendelee zaidi na zaidi ili cargo ziwe za kutosha na challenge iwe kubwa kwenye hii biashara.
Nyingi.
Kwa hiyo we are going to fight war, sio bana, eh? Hii ni vita na tuko tayari kwa vita kama Walinazi Cargo. Tunasema mizigo itafika kwa wakati na wateja wetu mizigo yao watakuja kulipia ikifika hapa Tanzania. Na wajue kabisa kwamba tunakwenda kufanya
Hakuna kago inayofanya hivyo.
Yeah.
mizigo watakuja kulipia hapa ikija Tanzania, na delivery tunafanya free
Hii ni mara ya kwanza.
Free kabisa.
mpaka nyumbani tunampelekea mteja.
Hata akitaka balozi awapelekee Lokole.
Yeah.
Hana ubabaifu.
Balozi atapeleka, ndo shughuli yake balozi.
Ya ndo shughuli yangu hiyo. Alafu uzuri
Yani sisi tunakuletea mpaka nyumbani. Alafu hii mbona tulikuwa tukiifanya tangu nanasi?
mpaka nyumbani kwako.
Kupeleka mizigo ya wateja majumbani ni kitu cha kawaida upande wetu.
Magari manini. Kwa vitu vya kawaida tu kwa wali nazi.
Umeona bana, Kwa hiyo haya ni mapinduzi kwenye hii tasnia ya cargo.
Bwana, mambo hayo, burudani za Walinazi, burudani za Walinazi. Kivumbi na jasho. Huo ni Don Masha, Don Daya. Hello, hatari. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii. Walinazi.
Nazi wamekuja kitofauti na kigoma chao cha kiutofauti. Mambo live, mambo hadharani, tuko airport. Tuko airport Dar es Salaam, Tanzania. Ngoja Kigoma kipoe. Hello.
Nanasi tufanye na sisi tutaendelea.
Hatimaye waona wakiwa wanakitambua 30 tuna kazi ndio hii bwana. Airport wamekuja na Kigoma. Hii inadhihirisha dhahiri shahiri kwamba wako serious, wanakwenda kiwali nazi tu. Mkombozi amekuja, mkombozi amefika, mkombozi amewadia. Safirisha mzigo wako kwa kuwasiliana nao bwana hawa wale nazi. Lakini pia wanapatikana kupitia mitandao yote ya kijamii Wali Nazi Cargo, Instagram, Twitter, wanapatikana hivyo. Na hawa Wali Nazi Cargo nikukumbushe ni mtoto wa ile kampuni ya nanasi. Bwana, mambo burudani za Walinazi, burudani za Walinazi. Ivumbi na jasho. Huo ni Don Masha, Don Dara. Hello, hatari. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii. Walinazi wamekuja kitofauti na kigoma chao cha kiutofauti. Mambo live, mambo hadharani, tuko airport. Tuko airport Dar es Salaam, Tanzania. Ngoja Kigoma kipoe. Hello.
Nanasi tufanye na sisi tutaendelea.
Hatimaye waona wakiwa wanakitambua 30 tuna kazi ndio hii bwana. Airport wamekuja na Kigoma. Hii inadhihirisha dhahiri shahiri kwamba wako serious, wanakwenda kiwali nazi tu. Mkombozi amekuja, mkombozi amefika, mkombozi amewadia. Safirisha mzigo wako kwa kuwasiliana nao bwana hawa wale nazi. Lakini pia wanapatikana kupitia mitandao yote ya kijamii Wali Nazi Cargo, Instagram, Twitter, wanapatikana hivyo. Na hawa Wali Nazi Cargo nikukumbushe ni mtoto wa ile kampuni ya nanasi. Bwana, mambo burudani za Walinazi, burudani za Walinazi. Ivumbi na jasho. Huo ni Don Masha, Don Dara. Hello, hatari. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii. Walinazi wamekuja kitofauti na kigoma chao cha kiutofauti. Mambo live, mambo hadharani, tuko airport. Tuko airport Dar es Salaam, Tanzania. Ngoja Kigoma kipoe. Hello.
Nanasi tufanye na sisi tutaendelea.
Hatimaye
Get in the know, come on and get